Hasa sisi tunachosisitiza Ofisi ya Rais TAMISEMI, kwa sababu ndio inasimamia tawala za mikoa, kwa maana sawa wakuu wa mikoa, ofisi za wakuu wa wilaya, lakini mamlaka za serikali za mitaa. Kwanza kikubwa ni kusisitiza kuangalia ukusanyaji wa mapato, jinsi halmashauri zinaposimamia ukusanyaji wa mapato ya ndani. Ni jambo la muhimu sana, lazima kusimamia kwa karibu sana kuhakikisha kwamba tunaongeza kiwango cha ukusanyaji wa mapato. Katika mwaka huu mamlaka za serikali za mitaa 185 zimepangiwa kukusanya zaidi ya shilingi bilioni 765 kwa mwaka mzima. Tunashukuru kwamba hadi kufikia Februari mamlaka za serikali za mitaa zimeweza kukusanya asilimia 61 ya malengo ya mwaka. Kwa hiyo tuna miezi minne katika miezi minne iliyobaki, kwa maana mwezi Machi, Aprili, Mei na Juni, lazima kusimamia kwa karibu kuhakikisha kama tunatimiza malengo ya makusanyo ya mapato ya mwaka. Kwa hiyo baadaye nitakuuliza ueleze kwa halmashauri yako umefikia wapi mpaka Februari, na kiasi gani kilipangwa na kiasi gani kimeshakusanywa na pasenti ngapi ya malengo ya mwaka. Lakini pia tunafuatilia sana matumizi ya fedha hizo ambazo zinakusanywa, kuhakikisha kwamba fedha zote zinakusanywa zinaingia kwenye akaunti za halmashauri za wilaya, lakini kuhakikisha kwamba fedha hizo zinakusanywa ipasavyo, na maeneo mengine fedha hizo zinakusanywa zinaingia mifukoni mwa watu, hasa kwa kutumia hizi mashine za kielektroniki za point of sale machines, hizi POS. Na maeneo mengine unakuta wanakusanya fedha lakini haziingii kwenye akaunti za halmashauri, inaingia kwenye mfuko wa watu. Kwa hiyo serikali inapoteza mapato. Lakini kuna baadhi ya halmashauri fedha hizo zinakusanywa zinaanza kutumika kabla zijaingizwa kwenye akaunti za halmashauri. Kwa hiyo tunasema Ofisi ya Rais TAMISEMI kwamba ni kutumia fedha mbichi. So maelekezo ni kwamba fedha zikusanywa ziingizwe kwenye akaunti ndio zianze kutumika. Kwa hiyo ni maeneo ambayo pia watu tunafuatilia sana kujua lakini pia matumizi ya fedha zenyewe hizo za mapato ya ndani. Lakini pia serikali kuu inatuma fedha nyingi sana kwenye mamlaka za serikali za mitaa kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo na utoaji wa huduma kwa wananchi. Kwa hiyo ni lazima kusimamia fedha hizo kuhakikisha kwamba zinatumika kwa malengo yaliyopangwa. Kununua mashine hizo za kielektroniki ni kweli, baada ya kuona kwamba baadhi ya halmashauri zinashindwa kununua au kuwa na mashine za ukusanyaji mapato tunaziita POS. Kwa Ofisi ya Rais TAMISEMI ilinunua katika mwaka huu wa fedha ilinunua POS 7,227 na kuzigawa kwa halmashauri zote nchini, na tulizigawa kwa halmashauri ambazo zina makusanyo ya chini ndizo ambazo tumezipatia POS nyingi, POS 50, ili kuhakikisha kwamba mashine zinasaidia katika ukusanyaji wa mapato ili tuweze kufikia malengo yaliyokusudiwa. Kwa hiyo nitoe maelekezo tu kama tuzitumie ipasavyo mashine hizi za kukusanyia mapato 7,227 ziweze kusaidia kuongeza mapato ya ndani ya halmashauri.